Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu tunaokuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wandamba. Wandamba ni kabila la Tanzania wanaoishi kiasili katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, hasa katika mji wa Ifakara pamoja na vijiji vya Mofu, Ruipa, Mbingu, Mngeta, Merera, Chita, Mlimba, Ngombo na Biro. Asili Wandamba pia wanapatikana katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania, takribani katika vijiji vyote hapa nchini. Lugha yao ni Kindamba, wenyewe wanatamka Chindamba, ambacho kinafanana sana na Kimbunga kwa asilimia 69 na Kipogoro kwa asilimia 56. Wapogoro ni watu wanaoishi katika wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro, na hiyo inathibitisha kwamba asili yao ni moja. Koo. Kulingana na historia na tafiti za kihistoria, koo za kwanza za Kindamba ziliishi katika eneo la Biro ambapo kulikuwa na kanisa na shule. Ikumbukwe kipindi hicho wilaya ya Kilombero ilitambulika kuwa ni wilaya ya Ulanga. Shughuli. Kabila la Wandamba kwa kawaida ni wakulima wazuri wa zao la mpunga, lakini pia ni wavuvi wazuri sana. Siri mojawapo ya Mndamba, kama anatembelea nyumbani kwao, lazima mpike wali. Kabila hili ni maarufu sana kwa kupenda wali, na ndio maana hulima sana mpunga kuliko zao jingine. Dini. Wandamba ni waumini wa makanisa ya Kikristo, hasa kanisa Katoliki kama Krismasi na mwaka mpya, kipaimara, ubatizo, ndoa, sikukuu ya wakulima na kadhalika. Hupendelea sana kusherehekea sikukuu hizi. Licha ya mtumbwi, pia hata nyumba zao ni za kujikinga na mafuriko, kwa kuwa wanajua wanaishi katika maeneo ya bondeni, kwa kufuata ardhi yenye rutuba kwa ajili ya kilimo cha mpunga na uvuvi wa samaki. Na kutokana na hilo, Wandamba wana nyumba za maeneo hayo maarufu kama lingo. Lingo ni nyumba ndefu iliyojengwa kwa miti mirefu kama nyumba ya ghorofa moja, na hivyo husaidia kuepuka mafuriko ambayo hukaa kwa wiki au kuendelea. Lingo hujengwa kwa miti imara, hivyo ni vigumu kuanguka. Mila na desturi. Kwa kawaida kijana wa Kindamba sharti ajue kuogelea kwa sababu asilimia kubwa ya shughuli zao huzifanya katika mto, kama vile kuvua samaki, kusafiri, kuoga na kadhalika. Kwa upande mwingine, Wandamba hupendelea sana kuzungumza na ni hodari wa kuzungumza. Ukimpa nafasi ya kujieleza, atajieleza kwa asilimia 90 na sio washari. Wandamba hawapendi ugomvi, ni wakarimu, ila pindi anapoona anaonewa hufuata sheria, na endapo watakosa haki hushirikiana katika kutafuta haki. Wapo tayari kuanzisha vurugu kubwa za kikabila. Matukio mengi katika wilaya hizo yanajieleza juu ya kabila hilo, na makabila ya wafugaji hata serikalini wanayafahamu. Utani wa Wandamba. Watani wa kabila hilo la Wandamba wakiwemo Wangoni, Wambunga na wengine hupenda kuwatania Wandamba. Kamwe huwezi kushindana na Mndamba kumla samaki mwenye miba mingi kama perege na wengineo, ni lazima atakushinda tu. Wandamba hupenda kuishi pembezoni mwa mito mikubwa katika bonde la Kilombero, kama vile mto Kilombero, mto Mpanga, mto Fulua na mingineyo mingi ya Morogoro. Hiyo yote kutokana na vyakula vyake anavyopenda kama mpunga hulimwa bondeni, pia samaki hupatikana katika mabonde ya mito. Chakula cha asili. Wandamba ni maarufu kwa kupenda kula wali na samaki. Hata kwa mwaka mzima ukimpikia chakula hicho wala hata kikinahi. Hupenda sana samaki. Huweza kumla samaki bila kutoa miba. Miba hutoka yenyewe pembezoni mwa midomo. Lakini pia chakula chao kingine ni ugali. Vinywaji vya asili. Wandamba wana vinywaji vyao vya asili kama vile pombe ya mpunga, pombe ya mahindi maarufu kama komoni na ulazi. Ngoma za asili. Kwa upande wa ngoma, Wandamba wana ngoma nyingi, ila ngoma kubwa zipo za aina mbili na hupigwa katika matukio tofauti.
Nazo ni Lindenda na Sangula. Lindenda ni ngoma ya Kindamba. Ngoma hii hupigwa katika misiba, hasa wakati wa siku ya 40 ya marehemu na kadhalika. Pia endapo marehemu ataacha wosia kuwa endapo atakufa ataomba apigiwe ngoma hiyo wakati wa mazishi yake, ndugu hufanya hivyo. Kwa ufupi, Lindenda ni ngoma ya kuomboleza msibani katika kabila la Kindamba. Sangula. Sangula ni ngoma ya Kindamba ambayo hupigwa katika sherehe, sikukuu mbalimbali, hasa katika kipindi cha mavuno mwezi wa 6 kuendelea hadi Disemba, kwa kuwa asilimia kubwa kwa upande wa wanawake wa Kindamba hujifunza kazi mbalimbali, mapishi, kulea watoto na kilimo. Wanawake wa Kindamba ni hodari sana kwa kutwanga mahindi na kupepeta. Na hii ndiyo historia ya kabila la Kindamba iliyoletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safiel.